Yule dada watu mpaka akafanyaje, akapoteza maisha. Na ukiangalia ile video ameanza kukata moto kidogo kidogo.
Taratibu.
Unaona ukiangalia video kama anakata moto hivi.
Taratibu.
Anakata moto yule. Na kumbe ulisikie? Hii mlisikie hii? Hamkusikia hii?
Legeza nayo macho kama unazimia.
Na anakuwa anakufa hivyo, yeye hajui sasa.
Hela yangu iko wapi?
Wewe alikufa mtoto.
Jamani.
Hii video bahati mbaya chelewa, vumilia kidogo. Cheka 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 anaongea.
Tuvumilie tu. Checheme checheme.
Ya nini?
Cheka anaongea.
Huyo ni mfanyakazi wa ndani.
Usikie huyu anatuma kuiba 50,000. Anasema chini chini wapi?
Ehe. Chini ya nini?
Bwana kwa msala huo.
Msala mkubwa sana.
Kitu kibaya sana sana sana.
Hapo ameshapigwa kipigo.
Chini ya nini?
Anapigwa hapo hapa kipigo kinaendelea, si video bahati mbaya ndefu. Kama dakika 2. Kwa hapa kipigo kinaendelea hapo.
Bwana.
Yaani yule kashakata moto ukimwangalia kwa makini.
Ya nini?
Yaani yule kama mtu makini anakwambia, Alafu damu imetapakaa hapa chini.
Na huyu mama sijui kabila gani.
Chini ya nini?
Cheki.
Huyo tayari.
Chini ya nini?
Aya.
Alafu baada ya hichi kipondo hichi siku mbili kamfungia ndani.
Chini ya nini?
Kamfungia ndani bila maji, bila
Ongea tena.
Bila chakula.
chakula.
Chini ya nini?
Kaja kutoa maiti tu.
Arusha hiyo ujue timu.
Hiyo ni Arusha.
Arusha hiyo. Sasa kwa
Ya nini?
Bora upigwe na mwanamume.
50,000 tu.
50,000 hii.
50.
Mtu akiona sana inaonekana wazi kote.
Acha sasa chini ya meza.
Meza zinaonekana wazi kote. Inakuwaje na nambia iko chini ya meza wakati mtu akikaa tunaona meza kabisa ilipo huko chini? Chini ya nini?
Kibaba.
Jamani, mama amsamehe tu jamani.
Chini ya nini?
Aliyekuwa anamrekodi ni nani?
Chini ya nini?
Au yeye mwenyewe anamchapa kwa anajirekodi?
Mbona atakuwa ametega ametega
Eti.
Baba Sharifa anaambiwa hapo.
kamera.
Huyu mimi naenda naye magereza.
Anamwambia mume wake.
Arusha hiyo.
Samehe tu mume wangu kwa kitu unachomfanya. Nenda naye magereza.
Yule
Sasa inageuka magereza anaenda yeye.
Lakini mimi nilichopenda yeye mwenyewe kajiombea kwamba mimi huyu Baba Sharifa amesema, si ndio?
Ndio.
Mimi huyu naenda naye magereza. Yule Mwenyezi Mungu kamchukua. Umeshanielewa?
Sasa ngoja basi.
Leo yuko magereza.
Steve, kwa kumalizia sasa, mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Saidi. Rafiki yangu kabisa, rafiki yangu haswa, yeye anatokea Tanga.
Ndio.
Hii story alivyoiona bwana Saidi, Saidi akanitafuta. Kwa sababu yeye anasema mimi ninamfahamu huyo mtoto wa kike. Huyo rafiki yangu kabisa huyu. Yaani sio wa kutunga, rafiki kutembeleana nini. Alfajiri kama mimi namfahamu huyu, msikilize Sheikh Saidi anazungumza hapo.
Asalamu alaikum Bigi, umeipata hiyo huyo dada?
Ngoja kumradhi.
Huyo dada hata mimi namfahamu, anaitwa Mkami huko Arusha, alikuwa anakaa Mianzini Arusha. Kwa hiyo amempiga mfanyakazi wake mpaka akamuua. Kwa hiyo dada yuko polisi, huyu binti ni binti wa Singida. Kwa hiyo huyo anasema Basharifa, Basharifa, Basharifa mwenyewe ni askari. Kwa wakati kumbe anafanya hilo tukio, Basharifa yuko wapi? Yuko pembeni. Umeona tukio hili?
Aya.
Huyu mwana ananipa taarifa huyu.
Alafu Baba Sharifa ni askari.
Yuko pembeni. Ni askari.
Ni askari polisi.
Anajua miko na sheria za kiaskari.
Aliyekuwa na rekodi ni nani? Au ndio Baba Sharifa?
Basharifa, Sheikh vipi?
Atakuwa Baba Sharifa.
Atakuwa Baba Sharifa tu
Atakuwa askari.
Yes, kasema kwani wewe sana anamwambia Basharifa, mimi nampeleka huyu gerezani.
Eh.
Basharifa kaka na simu ndo anarekodi.
Na simu.
Na alisema kabisa yule mke bwana.
Na inawezekana hata Baba Sharifa naye amechoka na matukio ya mkewe.
Hapana, hata kama amechoka, lazima amtetee ile roho ya mtu bwana. Ile ni roho, anafariki dunia na yule ni mke wake, kwa nini asimtetee? 50,000 tu, atoe roho ya mtu. Hai, na askari polisi wewe upo.
Unajua moja ya vitu Mende ambavyo mama zetu au wake zetu wanashindwa kuishi na wafanyakazi, wanawafanya wafanyakazi, lile neno mfanyakazi wa ndani wanalibeba kama kuwa mtumwa au mkoloni. Leo Mende uko hapa, mkeo yuko kazini, aliyebaki na familia watoto wako ni nani?
Mdada ya
Ni
Ni huyu
kazi.
mfanyakazi, mdada wa kazi.
anaitwa mfanyakazi.
Eh.
Leo Mende, mtu anayepika chakula chako ni nani?
Huyo huyo.
Mdada ya kazi.
Mdada wa kazi.
Eh.
Kuna maadui zako wangapi? Dada anaenda sokoni anakutana